Na mtazamaji, tumerudi tena na raundi hii sasa ninaye mgeni wetu siku ya leo. Ningependa kuchukua fursa hii nikwambie kwamba karibu, kipindi ni cha Tusifu na karibu sana kwenye Undugu TV. Naomba uambie watazamaji majina yako kamili.
Kwa majina ni Faith Mutheu, a musician, I'm a musician, a prayer warrior, a minister of God, and also I love praying for people in need.
Oh, asante sana Faith Mutheu. Faith Mutheu, nimekuwa na wewe kwa mara ya kwanza na hii ni mara ya pili. Labda kwa wale watazamaji ambao hawajaweza kukuona, basi hii ni mara ya pili kuwa na Faith Mutheu ndani ya Undugu TV. Labda ungenielezea sababu yako wewe kuwa mara ya pili hapa tena.
Hiyo mara ya kwanza nilikuwa hapa, nilikuanga na wimbo like tuseme tu moja au mbili, but sahi nimerecord some few other more, and I'm here to tell you that you should like and subscribe and also share to other people.
Wow, congratulations eh. Nakumbuka kweli kabisa ukija hapa wimbo ulikuwa mmoja na pia vile vile ulikuwa na kauoga kidogo, lakini sasa hivi umeweza kuchangamka. Kwa hiyo kuna hatua ambazo umeweza kupiga pale mbele. Na labda niulize, unaimba nyimbo za Kiswahili ama za Kizungu ama umeamua kuchanganya pale?
Ni za Kizungu tu.
Asante sana. Na mbona uliamua kuimba nyimbo za Kizungu?
Kiswahili inanilemea.
Tunaelewa pale, bora ujumbe uko unawafikia wale watazamaji wako, maanake kuna wale ambao wanapenda nyimbo za Kizungu, kuna wale ambao wanapenda nyimbo za Kiswahili na kuna wale ambao pia wanapenda nyimbo za Kikamba. Bora nyimbo zote ni za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Labda niulize hili swali Faith Mutheu, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Kizungu, na apart from kuimba, nini chingine ambacho unafanya?
Na preach, naomba na bado nasoma shuleni.
Yes. Bado wewe ni mwanafunzi. Aha, swali langu linakujia pale, vipi wewe ambavyo unaweza kung'ang'ana na shule na bado vile wewe bado ni mwanafunzi? Pale unapiga vipi mahesabu yako?
Holidays,
Yes.
time niko home, si spend the whole day home.
Ndio.
Naenda na record some nyimbo, nazishoot na wakati wa shule, times za break, naeza tengeneza sermons, nizieke TikTok and also nasoma bado.
Ndio. Asante sana. Naona unajikakamua kabisa. Ikifika kwa mwanamke bomba, labda ukiendelea kukua basi utakuwa mmoja wa mwanamke bomba pale, maana unaipiga kazi vilivyo. Umesema kwamba unasoma, labda niulize kwamba pale shuleni wewe wanakuonaje wale walimu na wanafunzi wenzako?
My class teacher, Teacher Elsie, ako very proud of me na pia the head teacher.
Yes.
And also the school students, they see me as a star. And I'm happy for myself.
Na kanisani nako?
Pia they have a lot in common and I should thank them so much. And also for our bishop, Mary Nzioki, I thank her so much because she always encourages me in doing God's work.
Oh, wow. Asante sana. Labda ningeuliza kwamba ni changamoto gani unapitia, maana kwangu mimi labda nikikuona naweza sema hakuna changamoto unapitia, maana wewe ni mtoto, labda kila kitu mzazi anakava. Lakini labda kuna zile changamoto wewe unapitia, unaweza ukatuelezea pale?
Yeah. So, if you start God's work, you have started a battle with the devil. So you should just be a prayer warrior. And also kuna sometimes challenges zinakuja, like sometimes hakuna pesa ya kupeleka studios, and also sometimes nakuwa mgonjwa.
Ndio.
But in every challenges we just thank God.
Ndio. Asante sana. Faith Mutheu, ukianza safari yako ya muziki, labda unaweza ukakumbuka, kwa maana labda kuna watu wanakuona kwa mara ya kwanza, ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani ama ilikuwaje mpaka ukaamua kuimba?
It was just a night when I was sleeping when I was 9 years old. Then just something came in my mind and I was singing by myself and I didn't understand what I was doing. So I just took a book and a pen and wrote that song.
Ndio.
And that's how I started and I continued. Many songs came in my mind and I wrote them.
Yes. Na labda niulize ni nani ambao wanakusapoti wewe kwenye safari yako ya muziki?
There is first my mom.
The second one is my dad and my sister too. Wherever they are, I greet them so much. And also, there are three special ones. And those are my spiritual dad, who is my daddy Muo. And the other one is the one who I call my sunshine. And the other one is my superstar.
Wow. Asante sana. Kumbe una watu ambao wanakupush kwenye safari yako ya muziki. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kuna watu ambao nimekuwa na wao hapo wanasema kwamba wameanza safari ya muziki lakini hawana watu wa kuwasaidia angalau kwenda kutoa nyimbo zao za ziweze kuwa video, ziweze kusambaa kwa watu waweze kupata. Na labda niulize, favorite artist wako ni nani?
Ni wengi.
Nakumbuka mwaka jana ukiniambia Guardian Angel, sasa sijui leo utaniambia vipi?
Guardian Angel. Guardian Angel?
Bado ni yeye? Wow. Na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu siku moja akukutanishe na yeye.
Amen.
Maana bado uliniambia kwamba kuna wimbo unatamani kufanya na yeye. Nakuombea Mwenyezi Mungu aweze kukukutanisha na yeye. Faith Mutheu, labda niulize swali lingine kwamba umeanza safari ya muziki. Yes, uko na watu ambao wanakusapoti. Kufikia sasa uko na nyimbo ngapi?
Zenye ziko YouTube ni four of them, but we are keeping on praying. There is another one nimeipeleka studio nikashoot, but still hayuko YouTube. So tuendelee kuomba tupate pesa ya kuiweka YouTube.
Ndio. Labda niulize swali lingine kwamba ushawahi tokewa na kitu mpaka ukaona kwamba dunia enyewe dunia imeisha, ama ukaona kwamba umegeuziwa upande wa pili? Ushaijipata kwenye situation mpaka ukaamua kulia? Labda ukatuelezea kwa kidogo.
So there is another day, nilikuwa tu mgonjwa kabisa, and I had to be taken to a hospital, Aga Khan, and that time I lost hope. But I just prayed and God answered me. And another day, my mom chased me out of the house.
A reason?
No reason.
So sorry for that. Unajua mambo mengine hatuulizi kwa ndani kabisa. Na mtazamaji, mgeni wetu Faith Mutheu tupo naye siku ya leo, na ningependa tuchukue pumziko fupi, na baada ya hapo tutakuwa tunarudi tena, lakini kwanza kabisa tupokee wimbo wake ule ambao ameweza kuuimba pale, na mimi nitakuwa narudi nikisoma zile jumbe ambazo ziko mahali hapa. Twende kazi.
Nenda kule, fanya. Wewe fanya. Akisema fanya, fanya. Nenda fanya. Usisubiri kafanye. Fanya.
Sitaogopa, mimi sitaogopa. Sitaogopa. Mimi najua.
Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki.
I With me this far, it's not by my power, but by your power. I thank you, O God, my Lord, for keeping me away from evil, that it may not grieve me. I thank you, O God, my Lord, for keeping me away from evil, that it may not grieve me. I thank you, O God, my Lord, for keeping me away from evil, that it may not grieve me.
Kwambia nenda kule, wewe fanya.
Fanya,
Akisema fanya, nenda fanya, usisubiri kafanye.
fanya, Fanya. Sitaogopa, mimi sitaogopa, sitaogopa, mimi najua.
Maono yangu haizuiliki, na ndoto yangu lazima itimie. Maono yangu haizuiliki.
Na mtazamaji, tumerudi tena kwa awamu nyingine, na pale tulikuacha ukiwa na dukuduku mtazamaji, baada ya mgeni wangu kusema kwamba mzazi wake aliweza kumfukuza kwa nyumba, na ningependa labda atuelezee mbona ni nini kilitokea mpaka mzazi akaamua kukufukuza pale. Karibu mgeni wangu.
Sasa ilikuwa the time kulikuwa na challenges and nilikuwa tunaomba nikimwambia asi lose hope, tuombe tu, but sikujua ye hope yake ilishateremka.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sasa nikimwambia tu tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, Mungu anakuja, aka lose hope kabisa, akaniambia niende nikaombe nje.
Oh, sasa alikuona kama mzigo pale.
Sasa mimi nikasema acha niende nikakae church, akanikujia, akanirudisha kwa nyumba.
Oh, that's nice. Na asante mtazamaji, natumai lile swali limeweza kujibika pale baada ya mtoto yule kufukuzwa, basi aliweza kurudi tena. Ni kwa sababu ni matatizo ambayo tunapitia sisi wanadamu. Inafika hata mahali mtoto wako mwenyewe unamuona kama amekuwa mzigo, lakini Mungu ni mwaminifu, anatutendea na anatujibia kwa wakati wake. Na tukiendelea tena na maswali yetu ni kwamba ni wimbo gani ambao ungependa kudedicatea watazamaji, mzazi wako na pia wale wanafunzi ambao unasoma na wao na vile vile kanisa kwa jumla?
Ni wimbo yangu ambayo inaitwa Thanksgiving.
Ndio. Yes.
Ni wimbo ya Thanksgiving
Ndio.
ambao tukiimba tunamshukuru Mungu kwa kutembea nasi na pia to protect us from the evil.
Yes. Unaweza ukatuimbia kidogo? Ndio, tuimbie kidogo tu.
Oh God, my Lord, I come before thy presence with thanksgiving. For walking with me this far is not by my power, but by your power.
Wow, thank you very much. Fay Mutheu, umesema kwamba wewe ni mwimbaji na bado mwanafunzi na bado huwa unatupreachia pale. Yes, na labda ni kitabu gani ambacho wewe unatamani kusikia kila siku ama ungependa watu wakijue siku ya leo?
Inatoka kwa the book of Ephesians chapter 6 verse 11 to 18. Verse 11 kwanza inasema, put on all the armors that God gives you so that you will be able to stand up against the evil's evil tricks.
Asante sana. Hicho ni kitabu ambacho umededicatea, ungependa kusikia kila siku. Na labda niulize pale TikTok uko na account yako ambayo unatupreachia nayo pale, nime have to come across it. Labda ushawahi unasoma zile comments ambazo watu wanatuma, ukapata na comments mbaya mbaya, na ni vipi ambavyo umeweza?
Kujibizana nazo. Kwa hiyo hujawahi patana na hizo comments, eh? Nakuombea Mungu usipatane nazo, maana hizo comment moja inaweza kufanya ukasahau wokovu.
Amen.
Nakuombea Mwenyezi Mungu usije ukapatana nazo. Labda niulize kwamba ni ujumbe gani ambao ungependa watu wasikie kutoka kwako siku ya leo?
Ni kuhusu hiyo Ephesians chapter 6 verse 11, which says that we should put on the armors of God so that we can be able to stand up against the tricks of the evil. So we should just stand in faith and pray that God will provide those safety gears to protect ourselves from the evil tricks. And the first one is faith. The other one is righteousness. The other one is salvation, Holy Spirit, and truth.
Ndio.
So we stand with truth as our belt. You see, watu wakienda kupigana, they must put on safety gears. So in Christianity, there are also safety gears.
Ndio.
And here it comes from the book of Ephesians chapter 6, verse 16.
Ndio.
At all times carry faith as a shield. And you see, faith is also a shield to us. We believe in God and we have faith in Him. That is our shield.
Yes.
For with it you will be able to put out all the burning arrows shot by the evil one and accept salvation as a helmet.
Asante sana kwa ujumbe huo. Labda swali la mwisho kabisa pale ili tukaweze kutamatisha kukuwa na wewe siku ya leo, ningependa kuuliza kwamba ni nini ambacho ungependa Mwenyezi Mungu akutendee siku ya leo ama mchana wa leo na kuendelea?
All I want today is that when you read this Bible verse, meditate it and keep it in your lips.
Yes.
And I pray that the Lord Almighty will provide those safety gears for us.
Naam, asante sana Faith Mutheu. Unajua wakati ulipokuwa unakuja huku labda kuna watu walikutuma salamu wakasema kwamba ukifika Undugu TV basi uweze kutusalimia. Na ningependa vile vile utuambie vipi tutapata nyimbo zako.
Kupata wimbo zangu YouTube, my YouTube channel is Fay Mutheu, Fay Mutheu. And also watu wamenituma niwasalimie my dad and my sister, wherever you are, I love you so much. And also my special people who guide me in this ministry, my superstar, my sunshine, and my daddy Mugo, please. I pray that the Lord Almighty will bless you so, so much. And also our bishop, I pray that the Lord Almighty will also be with you and guide you and put you in the right paths. And also I pray for my sister in church, the sister in church, and also some people there, like some who cook me delicious food when I go to church. I pray that the Lord will bless them too. And also their reverend, my reverend who is called Reverend Ndiani, may God bless you and also provide for you and my family too.
Thank you. Any advice to the young gospel artist?
Yes. That you will stand in faith and don't lose hope. I pray for you. I know that when you start this ministry, you will face some challenges and you may lose your hope. But just stand in your faith.
Asante sana mgeni wangu wa siku ya leo. Labda nisome jumbe zilizopo kwenye mitandao yetu. Morris Flavor anasema watching live from Machakos. Luciano Monisha anasema kwamba hello Lucy, Princess na Sebastian Maria watching live from Komarock Shrine. Anasema tusifu pamoja hadi tamati. Mercy Faith anasema watching from Ruai kama kawaida, anasalimia Prince Jules. Mmoja ya Helena Ken, mambo yabadilika. Thank you very much. Meshak David anasema watching live from Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Jumbe ziko nyingi lakini muda unanipa kisogo. Nisome jumbe, inasema kwamba naitwa Grace ukipenda GK, GK mwenyewe na watch live from Mlolongo. Anasema ningeomba wimbo Ongezeka by Samuel Ndawa. Mtazamaji wangu nambari 0782 705 705. Tuendelee kupigia kura zile nyimbo ambazo tuko nazo siku ya leo. Wimbo wa Rose Muhando akiwa ameimba na Kiongozi, wimbo unasema Fanya Sitaogopa, umeimbwa na Purity Mukami. Wimbo wa Paul Siria, wimbo unasema Maono Yangu. Tupigie kura. Baada ya hapo nitarudi na mchungaji na tutakuwa tunatamatisha kile kipindi cha Tusifu ili tuweze kupata mshindi wa siku ya leo. Twende kazi.
Akikwambia nenda kule,